Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذا اللقاء المبارك وفي هذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان الثبات. وإسلام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ukweli ambao hauna pingamizi. Wamefaulu sana wale ambao watasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, leo hii insha Allah katika mkutano huu mwema na ulokuwa mtukufu, na katika khutba ambayo unwani ya khutba hiyo itakuwa ina maudhui, itakuwa ina kichwa cha habari kinachosema athibatu. Waislam, khutba athibat, neno athibat ni neno ambalo la lugha ya Kiarabu, lakini hata katika lugha ya Kiswahili pia tunalikopa na kulitumia, na pengine tuambizana na kusema nataka uwe ni mwenye kuthubutu katika hili, au thubutu kunitendea jambo hili. Ni maneno ya Kiarabu na hakuna kificho kwamba lugha ya Kiarabu katika upande wa ndani ya Kiswahili ina maneno mengi kama wanavyosimulia watu ambao ni alfusaha au wenye fasihi, wanaelezea juu ya matumizi ya Kiswahili kwamba Maneno mengi ni maneno ya lugha ya Kiarabu, ni ukweli, lakini hatuko huko. Tupo katika neno athibat. Allah subhanahu wa ta'ala analielezea neno athibat kama mfano. Anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuwa yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah anawatia nguvu wale ambao wamemwamini yeye, bilqawli thabiti, tena kwa kauli yenye msimamo na nzito. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa nguvu katika maisha haya ya duniani na kesho akhira. Kwa hiyo neno thibat leo tunakusudia kupeana mauidha na nasaha juu ya Waislamu kushikamana na kuthubutu. Sasa neno hili lina maana nyingi mno. Sawa uthubutu katika kuitengeneza nyumba yako, sawa uthubutu katika kufanya kazi yako ili watoto waweze kula, sawa uthubutu katika kulingania watu warudi katika taa ya Allah, sawa uthubutu ya kuwa uko katika viwanja vya kupigania dini ya Allah, sawa uthubutu katika mambo ya aina mbalimbali. Hata vile unathubutu kuwa ni mwenye msimamo kuhakikisha unamuonea wivu mke wako na kwamba asipatikane mwanamume yeyote wa kuweza kuongea na mke wako bila dharura yoyote ya kisheria. Hii ndiyo athibat. Wa fi hadhihi alkhutbati insha Allah sawfa nata'allam an athibati, ta'rifu athibat, ثانيا أهمية الثبات، ثالثا والأخير لماذا الثبات. Waislam, katika khutba ya leo neno hili au khutba hii nitaielezea mtu kuwa na msimamo na kuhakikisha harudi nyuma. Nitaelezea nini maana ya athibat, na nitaelezea nini umuhimu wa athibat. Pia nitaelezea limadha athibat, kwa nini tunataka tuthubutu, kwa nini tunahimizana tuwe na msimamo. Waislamu, awalan famadkhalu alkhutba, chanzio cha khutba, yaqulu subhanahu wa ta'ala fi alquran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran katika suratul Ankabut, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nasi man yaqulu amanna, wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Waislamu, ikiwa ndio tunahimizana kusimama barabara kwa ajili ya kuutetea Uislamu wako, kwa ajili ya kutetea cheo chako, kwa ajili ya kutetea mke wako, kwa ajili ya kutetea mali yako, vyote hivyo unataka utetee kihalali, lazima upitie katika haya, na wala usiwe kama wale ambao Allah anawaelezea katika aya hii kama chanzo cha khutba. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano, anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, kuna watu ambao wanadai ya kuwa kweli wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanatangaza hivyo, wananadi sehemu mbalimbali, wakitembea wanasema ana muslim, mimi ni Muislam, ana Abdullah, mimi ni Abdullah, ana Salim, mimi ni Salim, ana Umar, mimi ni Umar, ana Uthman, mimi ni Uthman. Lakin ahibbana fillah, unzur fi qulubihim, tizama mioyo yao, fi dhahiriha, Tizama mioyo yao katika nje ya mili yao na mioyo yao, tizama. Waislamu, kuna Muislamu wa kweli, kuna Muislamu wa uongo. Hivi ndivyo walivyosema fuqaha, wanachuoni. Lakini sasa Allah anatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna, kuna watu ambao wanasema tumeamini, tena billah, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yantiquna wa yaquluna ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanaongea na wanatamka ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Lakin fi qulubihim, mioyo yao shatana fi shatana baina qawlihim, yako mbali na kauli zao wanazozisema, yako mbali. Mmoja ya watu wanasema ya kuwa ni mtu akisema utazani pengine ni sahabiyul jalil, lakin fi qalbihi Abu Jahl, lakini katika moyo wake ni Abu Jahl. Fanaudhu billahi min hadha, Allah atukinge katika hili. Kwa hiyo Allah anasema watu hawa ukiwatizama hawana thibat, hawana kuthubutu. Wakipigwa shoti kidogo tu tayari wamekwishahama katika akili zao. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema watu hawa, fa idha udhiya fillahi, wakiudhiwa kwenye mambo ya Mungu, wakiudhiwa kwenye mambo ya Allah, jaala fitnatan nasi kaadhabillah, wanafananisha fitna za watu ambao wanawaudhi kwenye mambo ya dini yao, wao wanahukumia kana kwamba hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari unamkuta mtu tena hana habari na dini, anasema kipigo nilichokipata kile, mimi dini tena basi. Anaogopa kulingania kwa Allah. Kumbe angelingania kwa Allah, Allah angempa msimamo. Dini ya Kiislam ni dini ya nasaha, ni dini ya kupeana nasiha. Dini ya Uislamu si dini ya vurugu kama vile wanavyoitakidi watu na kuufahamu vibaya Uislamu. Waislamu athibat, wangapi leo alianza vizuri katika familia yake kuwaveka mavazi mazuri ya kidini, lakini kutokana na kauli za majirani kuwaudhi familia yake na pengine na yeye kupewa majina mabaya mabaya, anaamua kuwavua watoto wake au mke wake na kumpunguzia mavazi. Anamwambia niqabu la kuwa unavaa hivi si lazima, hivi punguza. Anakuja kumwambia jilbabu, hiyo nguo uliokuwa ukivaa inakushuka mpaka chini, punguza. Amejalia fitna za watu kaadhabillah, amejalia fitna za watu kama adhabu ya Allah. Hana thibat, hana msimamo huyu, hana msimamo kabisa katika dini. Wa fi hadha din ahibbana fillah nuridu thibat, na katika hii dini watukufu wa Islam tunataka thibat. Thibat ndio ilomkomboa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athibat ndiyo ilimjalia Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq kuweza kurudisha watu katika Uislamu. Athibat ndiyo ilijalia masahaba kuwa washindi na huu Uislamu kwa ajili ya thibat. Leo sisi hatuna thibat, tunaongea lakini si lolote wala si chochote. Naam, haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipouliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammad, zama zitakazokuja watakuwa wafuasi wa Uislamu ni wengi. Lakini madha ajaba Rasulullah, nini alijibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faqala ghuthaun ka ghuthai sail. Faqala ghuthaun ka ghuthai sail.
Watakuwa ni wengi, lakini wingi wao kama povu la mto. Naam, naam, ahibana fillah, ha nahnu al'an, ndivyo tulivyokuwa sasa hivi, ndivyo tulivyokuwa sasa hivi. Waislamu hawataki kufundisha Waislamu ili wajue dini yao, lakini hao hao ndio wa kwanza kuusimulia Uislamu, kuuzungumzia Uislamu. Kwa nini msiwaachie ulama an yatakallamu? Kwa nini msiwaachie wanachuoni waongee? Limadha ahibbana fillah athibat. Sivyo hivyo? Leo hii mtu ana mali zake na anafilisika, anaacha kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Madha yatawajjah? Yatawajjah ila alkahana, anaelekea kwa kuhani. Kuhani atakunufaisha nini wewe? Kuhani atakusaidia nini wewe? Mali ndio hizo zimeshaondoka. Rejea kwa Allah, tizama nini ulichomkosea mpaka umfilisika. Unaenda kwa kahin, kuhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule akatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa kuhani, anamsimulia mambo yake yalivyoharibika. Kuhani anamwambia wewe umefanya kadha wa kadha, na yeye anajibu naam. Mtu huyu kwa hukumu ya Uislamu amekufuru aloteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kakosa athibat. Kwa nini usithubutu wewe? Kwa nini usiwe na msimamo? Kwa nini usimlilie Allah? Kwa nini usijipendekeze kwake? Kwa nini usiombe msamaha kwa Allah ulioyatenda mpaka mali yako imefilisika? Mali, watoto, vyote vya Allah. Wala usije ukakaa siku moja kuwa unatafakari na kujipongeza, naam, huu ni ujanja wangu. La wallah. Yaqulu alhukama wama almalu wal ahluna illa wada'i'un fala budda yawman an tarudda alwada'i. Mali, watoto, vyote hivi ni zawadi kutoka kwa Allah. Ipo siku Allah atachukua. Kwa nini unakosa msimamo? Kwa nini unateteleka hujulikani? Una rangi mbili, huko hauko wala huko hauko. Waislamu, limadha? Pia Muislamu anakosa kuthubutu katika dini yake, hataki kujionyesha kwamba yeye ni Muislamu. Muislamu mzuri anavaa nguo zake za Kiislamu, anavaa kanzu zake za Kiislamu, anafuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kakosa msimamo kwa vile ni kijana, ameamua kuacha mavazi ya Kiislamu kwa sababu anaenda kupanda gari Msamvu, anaelekea Dar es Salaam. Wakimuona kavaa Kiislamu watu watamcheka. Ya hala arun alaina idha faalna adhim, aibu kubwa kama tunatenda ni makosa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusiutangaze Uislamu wetu? Waislamu ni wengi mno ndani ya nchi ya Tanzania, Waislamu ni wengi. Kama ni wengi, kwa nini tunashindwa kuutangaza Uislamu wetu? Mpaka leo watu wanatutangazia Uislamu wetu, kuueleza pengine ni mbaya, wakati Uislamu ndio kila kitu. Uislamu unahimiza upendo. Uislamu unahimiza wasigombane Wakristo na Waislamu bila sababu yoyote. Uislamu unahimiza amani. Uislamu unatokomeza umaskini. Uislamu una miundombinu za utajiri. Uislamu unakemea ubaradhuli. Uislamu unakemea ufisadi. Uislamu unakemea dhulma. Yote haya yanapatikana katika dini ya Kiislamu. Waislamu kama ni hivi, mbona sisi ni tosha kuwa na msimamo na kuhakikisha tunaueneza Uislamu kwa vitendo vyetu, ili asiujua Uislamu aweze kuufahamu. Ahibbana fillah, athibatu athibat, tuwe na msimamo. Waislamu, athibat, neno thibat, yaqulu alulama huwa athibat ala alhadi والتمسك بالتقى وإلجام النفس وعدم التتبع خطوات الشيطان وكذلك الأوبة والتوبة إلى الله. Hadha huwa athibat. Wanachuoni wanasema athibat, neno thibat ni kuhakikisha Muislamu, madamu umejinadi kuwa Muislamu, hakikisha unajitahidi uwe unafuata uongofu. Usikubali kabisa kuitwa Muislamu tu halafu uswali, halafu ufungi, halafu ni mtu ambaye unafanya mambo yasiyokuwa ya Kiislamu. Usikubali, piga vita kabisa. Hakikisha uwe na msimamo ya kuwa thibat, shikamana na uongofu. Watamasuku bituqa, na hakikisha unashikamana na ucha Mungu. Kila siku zinavyozidi kwenda unakuwa mzuri. Wewe ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira, kwa ajili ya athibat. Waislamu pia thibat, wanachuoni wanaielezea iljamu nafs. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na wizi, ikataze kufanya mambo mbalimbali. Iambie ya nafsi tubi, fa innal mauta qad hana, wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Iambie nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe, tubia nafsi. Fa innal mauta qad hana, elewa mauti yamefika, yapo karibu mauti. Naam, mimi na wewe hujui lini unakufa. Kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha min hina ad-dahr. Wangapi wazima wamekufa bila ugonjwa wote? Wangapi walikuwa wagonjwa wanaendelea kuishi mpaka mgonjwa mwenyewe anasema ya Rabbi, ewe Allah, kama maradhi yangu haya ni adhabu, Allah mimi nichukue, nimechochoka. Wanayemhudumia nao wanaona wamechoka, lakini anaendelea kuishi miaka na miaka, hafi. Iambie nafsi tubi, fa innal mauta kad hana, na iambie ya kuwa waasil hawa, acha matamanio, fa innal hawa mazala fatana, matamanio ni yenye kufitinisha. Wangapi wamefitinishwa kwa ajili ya matamanio? Wangapi? Wangapi wameuawa kwa ajili ya kutamani vitu vya watu, wakaiba wakashikwa? Wangapi wamepata maradhi kwa ajili ya mambo ya zina, wameweza kupata maradhi? Wangapi wana mambo mbalimbali ambayo ni mabaya kwa ajili ya tamaa? Iambie wa'sil hawa fa innal hawa ma zala fatana. Iljamu nafs, ili kufikia katika thibat, hakikisha unaizuia nafsi yako. Lakini vile vile kufikia katika thibat, hakikisha al-auba wa tauba, hakikisha unaipeleka nafsi yako kurejea kwa Allah, kuogopa. Una ahadi ya kuiba sehemu, umekaa na kufikiri, unaihamisha nafsi yako, elekea katika tauba. Naam, tauba ndio kila kitu, ahibana fillah, tauba ndio kila kitu. Fa wallahi, naapa kuwa kama kuna wale ambao wanaona ya kuwa wamefanya madhambi mengi mno makubwa makubwa, na wanahofia ya kuwa Allah hatawasamehe, la, zindukeni sasa, acheni madhambi yenu, rejeni kwa Allah. Allah anasamehe. Haya anayasema nani? Anayasema yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimfikie, attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, yeyote yule ambaye atakaa na kujipinda kumwomba msamaha Allah, ya Allah aghfirli, ewe Allah nisamehe juu ya haya niliyoyatenda, ya Rabbi, hakuna mwenye kusamehe isipokuwa wewe, nisamehe mimi, ninaachana nayo ya Rabbi. Mtume anasema yeyote ambaye akatubia, akitubia kabisa kisawasawa, atakuwa kama vile mtu ambaye hana madhambi. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam min hadithi alladhi yarwihi min rabbih, na anasema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi ambayo anaipokea maneno kutoka kwa Mola wake. Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali ma lam tushrik bi shay'a. Ewe mwanadamu, angalia Allah anakuambia katika hadithul Qudus, anakuambia Allah, ewe mwanadamu, lau madhambi yako yangelijaa ujazo wa mawingu unayaona, lakini ukaamua kukaa na kukoma tena, hutaki madhambi, ukatubia kwangu mimi, ghafartu laka wala ubali, mimi nitakusamehe pasi na kujali chochote kile, nitakusamehe, lakini tu usije ukanifia na ushirikina. Naam, atakayekufa na ushirikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, atakayekufa na ushirikina atakaa milele katika moto wa jahannam. Allah atukinge na ushirikina. Ahibana fillah, ikiwa ni hivyo tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatubu ila Allahi jami'an, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atatusamehe madhambi yetu. Thaniyan, ahamiyatu thibat, umuhimu wa kuwa na msimamo na kuthubutu Waislamu. Umuhimu wa kuwa na msimamo, kuthubutu ndio kila kitu na ndio imani. Moja ya maana ya neno la ilaha hapa inamaanisha unakataa illa Allah, hapa inamaanisha unathibitisha. Kwa hiyo umuhimu wa kuthubutu au kuwa na msimamo, miongoni mwa umuhimu hasa ni kwamba kufanya hivi ndiyo imani yenyewe, na umuhimu wa kuwa na msimamo ndiyo nasruddin, ndiyo kunusuru Uislamu. Waislamu, hebu niambieni, lau ingelikuwa masahaba ridwanullah alaihim wangelikuwa waoga, wangelikuwa wakichezewa kidogo tu wanaacha Uislamu wao, huu Uislamu ungetufikia? Usingeweza kutufikia. Maana kuna masahaba ambao wamewande baada ya kipande baada ya kipande, anakatwa kidole chake, anaambiwa ya kwamba mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia la la, mkufuru Allah. Sahaba anakataa, anaambia la. Mkufuru Mtume Muhammad, anamwambia la. Miongoni mwao nani? Sahabiyul Jalil Alhabashiyu Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Mwangalie Bilal bin Rabah alivyokuwa ana msimamo na kuthubutu katika dini ya Allah. Watu piga na kupiga, lakini la ilaha illa Allah wa qul huwallahu ahad. Anawaambia Allah ni mmoja tu. Wakajaribu kutumia njia zingine za kumwadhibu, kumfunga na kumburuza, lakini la, Allahu ahad, Allah ni mmoja tu. Sivyo hivyo. Waangalia akina Ammar ibn Yasir, angalia masahaba hawa jinsi walivyokuwa na msimamo. Mafuta yanachemka, wanaambiwa tunakuingiza hapa, anaambia naam, niingizeni, lakini katika kumkufuru Allah la. Athibat. Angalia katika vita vya Musailamatul Kadhab, vita ambavyo vilipiganwa Na Waislamu pamoja na Musailama, ambaye yeye Musailama alidai ya kwamba naye ni mtume, na mpaka akathubutu kumwandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba elewa ewe Muhammad, ana nabii wal ardhu qisman, mimi ni mtume na ardhi hii tunaigawa, sehemu mbili, ardhu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ardhu li Musailama. Faajaba Rasulullah ila Musailama wa qala Musailamatu al-kadhab. Kisha mtume akasema wewe sio nabii, wewe ni Musailama al-kadhab, wewe ni muongo. Lakini moja ya vita ambavyo Musailama alivyokuwa akipigwa, lakini na yeye alikuwa na jeshi kubwa. Mmoja ya sahaba ambaye alijeruhiwa sana na jeshi la Musailama, sahaba wenzi wake wanasema ya kuwa jeraha la sahaba mwenzetu tulivyoenda kuliangalia, mkono huu unaingia katika lile jeraha. Amethubutu, amethubutu kwa ajili ya dini ya Allah. Leo wangapi katika Waislamu, tukiwemo viongozi, tukiwemo raia ambao wanawafuata viongozi, akidanganywa kidogo tu na maisha ya dunia, wewe acha kuwafundisha watu dini, tayari anaacha kidogo tu, au akitishiwa kidogo tu anaacha. Hatusemi Uislamu kwamba watu wafanye fujo, la. Tunachoelekeza kwa Waislamu, wawafundishe watu Uislamu ili waweze kuujua, na wawafundishe watu Uislamu kuhami na kuupigania Uislamu. Hii ndiyo kauli mbiu ya Uislamu, kuhakikisha ya kwamba Waislamu wanaujua Uislamu wao, wasije wakamdhulumu Mkristo kwa haki yake, na Mkristo asije akadhulumu Muislamu kwa haki ya Uislamu. Hivi ndivyo Uislamu unavyonadi na ndivyo unavyotoa nasaha kwa viongozi mbalimbali, wao wa kidini na wasiokuwa wa kidini. Uislamu unawahimiza na kuwaambia wote warudi katika taa ya uadilifu. Maana hata viongozi wasiokuwa wa Kiislamu wote kauli mbiu yao wanasema ndahakikisha nafanya uadilifu katika hili. Uislamu unapenya sehemu zozote zile katika kuwakumbusha watu kufanya uadilifu. Athibat, kuthubutu. Waislamu, kuthubutu ni jambo la msingi na jambo la muhimu. Thalithan wal akhir, limadha nathbut wa limadha thibat? Kwa nini tunaamua kuwa na msimamo? Tunaamua kuwa na msimamo kwa sababu ndiyo dini ya Kiislamu inatutaka. Muislamu anapokuwa anazuiliwa kufanya ibada, lazima awe na msimamo kwamba sikubali, lazima nifanye ibada. Mfano mdogo, katika nchi yetu ya Tanzania, ni nchi ambayo yenyewe haiingilii imani za watu. Kwa hiyo akitokea mtu anamkataza Muislamu usiswali, lazima Muislamu ahamaki kusema la, lazima ni swali. Kutokana na nini? Ndio imani yake. Imani ndivyo inavyomtaka. Serikali iliruhusu Waislamu watoto zao wavae hijab katika mashule baada ya Waislamu kuona ndiyo imani yao, na serikali ikaona naam, serikali hatuingilii mambo ya kiimani, lazima waruhusiwe hao kwa sababu ni imani yao. Sasa akionekana mwalimu anawapiga vita Waislamu wasivae hijab, lazima mwalimu huyu tumwekee msimamo. Kwa nini anazuia Waislamu? Hakadha ahibana fillah athibat. Tusipofanya msimamo, moto wa jahannam unatusubiri, kwa sababu tutakuwa wanafiki, tutakuwa mudhabdhab, tutakuwa ni watu ambao hatujulikani, la ilaha ula wala ilaha ula. Waislamu, hakuna kuvunjika moyo katika mambo ya dini, vyovyote ufanyavyo, vyovyote ambavyo mtu atakufanya. Usifanye vurugu za bila msingi, la, bali mtu atapokuja kukudhulumu hakuna kuvunjika moto, hakuna kuvunjika moyo. Thubutu katika dini ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia ndani ya Quran, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika Uislamu kuna watu waliotangulia waliomcha Allah, wamemkubali Allah na wamemkubali Mtume Muhammad mpaka wanakufa, na wengine bado wapo, hawajabadilisha kauli yao, kauli yao hawabadiliki. Uislamu ndio dini yangu na nitafata ya Uislamu wangu, na pale penye wema nitauweka wema, na pale panapostahili kukataza jambo baya nitakataza. Huu ndio Uislamu. Waliupigania masahaba wa kiume na waliupigania masahaba wa kike kwa kuukomboa Uislamu, na ndio maana mpaka leo tunao Uislamu, na Uislamu Allah kaahidi kwamba utaendelea kuwepo. Lihadha sallu wa sallim ala imami al-mursalin. Qad amarakum Allah bis-salati alayhi haythu yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ahibbana fillah, usikum wa usi nafsi bithibat, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na msimamo. Viongozi ambao mko pengine serikalini, shikamaneni na msimamo. Hivi kweli kutumikia mambo ya serikali ndio Uislamu wenu hamtaki? Arun alaikum idha fa'altum adhim, aibu kubwa endapo mnatenda. Na Muislamu, hivi kweli unakubali familia yako inaharibika kwa ajili ya kuwaogopa watu wa mtaa tu watakusema wewe unapenda dini? Sivyo hivyo. Muislamu ulioko katika ofisi, hakikisha unafanya uadilifu. Mkristo mpe haki yake, na Muislamu mpe haki yake, Majusi mpe haki yake, na Myahudi mpe haki yake. Usipendelee, fata vile Uislamu unavyokuelekeza. Hii ndio adala na huku ndiko kuthubutu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tuna thibat. Allahumma ighfir almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya azizi ya ghaffar ya hayy ya qayyum ya dhal afwi wal ikram. Allahumma ighfir limauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma arhamhum wa afihim wa afu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi'.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.